Akbar kabiran walhamdulillahi kathira. Allahu akbar, Allahu akbar. Alladhi qal ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abdu rasuluhu. Amma ba'di. Sheria ya kufunga haikuwa sheria ya binadamu, bali sheria ya kufunga ilikuwa ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala pale sura ya pili aya 82 Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa kufunga kila uingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kutiba, ni kama ambavyo walivyolazimishwa ala ladhina min qablikum, wale waliokuwa kabla yenu, la'alakum tatakun, dhumuni la kufunga ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndugu Muislamu, aya hii ni kama vile Allah mtukufu anatubembeleza ya kwamba tusiwe na mashaka. Somo hii ya Ramadhani ama funga haikuwa yetu sisi peke yetu, hata wale ambao waliokuwa kabla yetu walipewa amri hii ya kufunga, japokuwa kwa miezi yao na kwa namna yao. Dhumuni kubwa la kufunga ni ili sisi tuwe wacha Mungu. Nini maana ya ucha Mungu? Ni kuyaacha makatazo na kuyafuata maamrisho. Kwa maana hii Ramadhani imeondoka, imetuachia ucha Mungu. Ramadhani imeondoka na imetuachia ucha Mungu. Yale ambayo tuliojifunza katika mwezi mtukufu Ramadhani tuendelee kuwa nayo mpaka Ramadhani ijayo insha Allah. Allah akasema ayama madudat, kwamba Waislamu msina mashaka, masiku hayo ambayo mliambia kufunga ni siku chache sana za kuhesabika. Na hii ni kweli kabisa. Leo huamini kama kweli Ramadhani imekwisha, huamini kama Ramadhani imekwisha. Ndivyo Allah aliposema ayama madudat, kwa masiku hayo mlioambia kufunga ni machache sana ya kuhesabika. Ni kweli kabisa, Ramadhani imekwisha, leo ni Idi na tayari leo tumepata msamaha wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Saa ile tunapotoka msikitini na kwenda majumbani, tunakwenda haja kuwa tumepata msamaha na hatuna dhambi. Kila Muislamu amekuwa kama siku ile ambayo alizaliwa tumboni kwa mama yake. Ni wajibu tutunze somu zetu, tutunze wema wetu, tusiuharibu mpaka Ramadhani ijayo ama mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atapochukua roho zetu. Allah mtukufu akasema, faman kana minkum marida, kwa kuwa funga sio adhabu, funga si mateso. Allah mtukufu akafungua mlango wa dharura akasema, faman kana minkum marida, ama yule ambaye miongoni mwenu Waislamu atakayekuwa ni mgonjwa, maradhi yake yamethibitika na madaktari kwamba hawezi kufunga, basi au ala safari, ama yuko safarini, safari ya mashaka, safari ya dhiki, basi masiku hayo ya safari yake, masiku haya ya ugonjwa wake, basi atakula mchana wa Ramadhani. Faidatu min ayami ukhar, masiku hayo ambayo aliyefungua wakati wa maradhi yake, wakati wa shida zake, atayafunga wakati ujao baada ya Ramadhani. Walladhina yutiqunahu, na wale ambao wana dharura za kudumu, kama vile wana maradhi ya kudumu ambayo yasiyepona. Allah akasema fidyatu ta'am miskin, wao watatoa fidia kuwalisha maskini kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni Waislamu, hii ndiyo milango ya dharura ambayo Allah aliiweka kwa wale walioko safarini ama wale ambao ni wagonjwa na mambo kama hayo. Lakini kubwa na mbaya zaidi, wapo Waislamu ambao hawakuwa safarini wala hawakuwa wagonjwa, hawakuwa na dharura, lakini kwa kiburi chao Allah akasema watukamilu idda, na kamilisheni idadi, kwa maana wale ambao walipata dharura kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi somo yao haijakamilika. Baada ya Ramadhani sasa wafunge siku ambazo walizokula mchana.
Na kama umekusudia kufunga siku sita za mfungo mosi, kwanza ulipe kwanza siku ambazo ulizofungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kulipa zile siku, ndio sasa utafunga siku zile sita za mfungo mosi, sita Shawwal. Kama wale kina mama ambao waliingia katika ada zao za mwezi hawatakiwi kufunga siku sita za mfungo mosi. Kwanza kabisa wakamilishe siku ambazo walizokula kwa sababu ya dharura zao. Baada ya kumaliza ndio sasa wafunga zile siku sita za mwezi mtukufu huu wa mfungo mosi ambao ndani yake zile masiku yana ujira ulio mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, saumu ni ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na saumu Allah mtukufu yeye peke yake ndiyo ambaye atakayelipa, pale aliposema hadithi kudusi kwamba kule, akasema Allah lisaimi farahatani yafrahuhuma, aliyefunga ana furaha mbili ambazo atakwenda kuzipata. Furaha ya kwanza, idha aftara faraha bifatulihi, furaha ya kwanza ya mfungaji ni ile jioni wakati ule anafuturu, unamwona Muislamu ambavyo anavyokuwa na furaha wakati anaiendea ile glasi ya maji, anakuwa na furaha sana. Mtume akasema wa idha laqiya rabbahum, na furaha ya pili huyu mfungaji ataipata siku ile ambayo siku ile ya Kiyama atakapokwenda kukutana na Mola wake mtukufu ili amlipe kwa saumu aliyoifunga. Ndugu Muislamu, hivi ndivyo ambavyo Allah mtukufu anavyotueleza kunako habari ya saumu, kunako ubora wa saumu hii tuliyotoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu Muislamu, kila ambaye aliyefunga afahamu kwamba hajafunga bure, hajafunga bure, bali afahamu kwamba amewekeza uwekezaji ambao utakuwa khalidina fiha liyukhafafu anhum al'adhaba wala hum yunsarun wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illahu rahmanir rahim. Allah anasema ya bila shaka wale waliopinga sheria na amri za Mola wao, wamatu hum kufar, kifo kikawakuta ndani ya huo upinzani wao, ulaika alaihim lanatullah, hao wamepata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaikat, na wamepata laana ya malaika, wanasu ajmain, wamepata laana ya watu wote, wanawalani watu wote wale ambao wanazipinga sheria za Allah. Miongoni mwa sheria hizo ni kula mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Khalidina fiha, siku ya Kiyama watakaa ndani ya moto wa Jahannam milele bila kutoka. La yukhaffafu anhum al'adhaba, hawatapunguziwa adhabu yao, wala hum yundharun, wala hawatokuwa na msaada, wala hawatokuwa na mtetezi. Allah anasema wa ilahukum, na fahamuni ya kwamba Mungu wenu ilahu wahidu, ni Mungu mmoja tu, la ilaha ilahu, hapana Mungu isipokuwa Allah peke yake. Huwa rahmani rahim, yeye ndio mwingi wa rehma, yeye ndio mwenye kurehemu. Ndugu Muislamu, hivi ndivyo Allah mtukufu anavyoeleza kwa ukali kabisa wale wanadamu ambao Waislamu ambao wanaozikanusha wanazipinga amri za Mola wao mtukufu. Kwa bila shaka wapingao, la yukhaffafu anhum al'adhaba, wakiwa ndani ya huo moto hawatopunguziwa mateso yao, wala hum yandhurun, wala hum yandhurun, wala hawatosubirishwa wala hawatakuwa na mtetezi. Allah anasema na nafahamuni ya kwamba wa ilahukum, na Mungu wenu, ilahu wahidun, ni Mungu mmoja peke yake, la ilaha ilahu, hakuna Allah ila Allah peke yake, huwa rahmanu rahim, yeye ndiyo mwenye huruma, yeye ndiyo mwingi wa rehema. Ndugu Muislamu, tafuta msaada kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, tafuta msaada kwa Allah mtukufu. Bado una nafasi, nafasi bado unayo, na nafasi yako ni uhai ulio nao. Tumia rasilimali ya uhai wako katika kumwomba maghfira, msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu, na sio vinginevyo. Ndugu Muislamu, maisha baada ya Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani, tulikuwa siku 30 ndani ya chuo kiitwacho Ramadhani. Sasa kile chuo kiitwacho Ramadhani Tayari tumehitimu, tumeondoka tayari kwenye chuo kile, sasa tunarudi uraiani, maisha baada ya Ramadhani. Ni wajibu wako wewe, ni wajibu wangu mimi, tuendeleze ile shule, tuendeleze yale mafunzo ambayo tumeyapata ndani ya Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani. Ndugu Muislamu, siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba wake, akawauliza, man yakhudhu minni, man yakhudhu anni hadhi kalimati fayamal bihinna, ni nani miongoni mwenu atayachukua maneno haya ambayo nayotaka kueleza ili aende akafanyie kazi? Akasema au yamal khairi fayamal bihinna, ama achukue haya maneno yangu akawafundishe watu wengine. Mtume salama anawauliza maswahaba kwamba enyi maswahaba wangu, ni nani miongoni mwenu ambaye atayachukua haya maneno yangu ambayo nataka kuyasema ili aende akafanyie kazi, ama vile vile naye pia akawafundishe watu wengine haya maneno na hawa watu pia wakayafanyie kazi. Ndugu Muislamu, la yakhruju min famil karim ila tayyiba, hakutoki kwenye kinywa cha mtu mtukufu kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni maneno matukufu sana yatokayo kwenye kinywa chake. Masahaba wote wamekaa kimya, ni nini ambacho bwana mtume anakisema? Mara akanyosha mkono swahaba Aba Huraira radhiallahu anhu, akasema Aba Huraira, mimi Mtume Mwenyezi Mungu, mimi nieleze hicho ambacho unataka kukisema. Fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi, Mtume salama akamshika sahaba huyu mkono wake, akamshika mkono wake akamtoa pale, wakawa wanatembea. Mtume salama amemshika mkono sahaba huyu wakiwa wanaongozana naye. Fi kulli khutwati Rasulullah adarsa, kila hatua ambayo Bwana Mtume alikuwa anaifanya ilikuwa ni somo. Ndugu Muislamu, Aba Huraira ni nani? Aba Huraira, historia ya Uislamu inamtaja kwamba ni miongoni, ndiye sahaba peke yake ambaye amepokea hadithi nyingi zaidi kulikoni hata wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira alisilimu muda mfupi tu ambao ni kabla ya kufa kwa Mtume sallallahu, lakini sahaba huyu ndiye ambaye amepokea hadithi zaidi ya 3000 kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sahaba ambaye amewashinda kupokea hadithi hata wakeze Bwana Mtume sallallahu. Amewashinda kupokea hadithi kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali. Ni sahaba ambaye baada ya kusilimu muda wake wote aliutoa kukaa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta huyu bwana hadithi nyingi sana ukiziona zimetoka kwa Aba Huraira radhiallahu anhu. Anasema, ana ya Rasulullah, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, nieleze hicho ambacho wataka kukieleza. Ndugu Muislamu, na haya mambo matano ambayo Bwana Mtume salama alimwambia sahaba huyu ndio itabeba hutuba yetu ya Eid al-Fitri kwa siku hii ya leo. Mambo haya matano. Faadaha salama, Bwana Mtume salama akaanza kuyahesabu, akaanza kuyataja mambo yale matano. Bwana Mtume akasema, al-ul, jambo la kwanza anamueleza Aba Huraira, ittaqi maharim takunu abadan nasi. Muislamu, maisha baada ya Ramadhani. Mtume salama anayahesabu mambo yale matano, hali ya kuwa amemshika mkono Aba Huraira, anamwambia ya Aba Huraira, ittaqi maharim takunu abadan nasi, ewe Aba Huraira, yaogope, yakatae, jizuie kabisa na mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyeharamisha. Wewe utakuwa na heshima ya juu sana katika watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Itaki maharim, yaache, jizuie na yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyeharamisha.
Takunu abada nasi, utakuwa una heshima ya juu sana miongoni mwa wale ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ukajitenga na madhambi ukamwabudu Mwenyezi Mungu, basi we heshima yako itakuwa juu sana kulikuni watu wengine. Akamba hilo la kwanza lichukue, ewe mwanafunzi wangu. Akasema jambo la pili, wa ardha bima sama Allah takunu aghna nasi. Jambo la pili anamwambia, ewe mwanafunzi wangu, ridhika, tosheka na kile ambacho Allah alichokupa, utakuwa tajiri wa watu. Wa ardha bima kasama Allahu takunu aghna nasi, ridhika, tosheka na kile ambacho Allah alichokupa, utakuwa tajiri wa watu. Ndugu Muislamu, wapo watu ambao ni matajiri, wanamiliki mabilioni, lakini ni maskini wa nafsi. Na wapo watu ambao ni masikini sana, hawana uchumi, lakini ni matajiri wa nafsi. Mtume salama anamwambia mwanafunzi wake kwamba ridhika na kile ambacho Allah alichokupa, utakuwa tajiri wa watu. Ndugu Muislamu, yule ambaye asiridhika na kile ambacho Allah alichompa ndiyo yule ambaye anakuwa na nyumba nzuri, anakuwa na gari, anakuwa na mali, halafu unakwenda kumsalimia, kumtembelea, unamwambia mashaallah, ndugu yangu, hongera sana kwa nyumba yako nzuri. Anasema bana, hii nayo ni nyumba hii bana. Yaani wakwambie nyumba, uambie hii ya kwangu bana, hii sio nyumba. Huyu ndio yule ambaye haridhiki na kile ambacho Allah alichompa. Huyu ndio yule ambaye haridhiki na kile ambacho Allah alichompa. Lakini mtu ambaye amepata neema fulani, ukaenda ukamsalimia, ukamwambia masha Allah, rafiki yangu, alhamdulillah, Allah amekupa. Naye akasema alhamdulillah, nami pia bana Allah namshukuru kwa kile ambacho alichonipa. Huyu ndio aghna nas, huyu ndio tajiri wa watu ambaye ni tajiri wa nafsi, amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Allah alichompa. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume salama anatoa usia, anamwambia mwanafunzi wake, ridhika na kile ambacho Allah alichokupa, utakuwa tajiri miongoni mwa watu. Jambo la tatu, Bwana Mtume akamwambia, wa ahsin ila jarika takunu mu'minan, mfanyie wema jirani yako utakuwa Muislamu safi kabisa. Mfanyie wema jirani yako, Muislamu asiyekuwa Muislamu, utakuwa muumini mzuri sana, utakuwa muumini mzuri sana. Ndugu Muislamu, kuna mtihani mkubwa sana kati ya jirani na jirani, yani kesi nyingi mahakamani, kesi nyingi kwenye mabaraza ya ardhi, kesi nyingi kwa watendaji ni kati ya jirani na jirani yake. Mtume anasema wa ahsin ila jarika, mfanyie wema jirani yako, takunu mu'minan, utakuwa muaminio ulio bora kabisa. Aidha, yule jirani ambaye ni mbaya, anayekushawishi labda utoke ndani ya Uislamu, ama jirani ambaye kwa fitina zake anazuia mambo yako, mambo kama hayo, huyo hapana. Lakini chanzo isiwi wewe. Ndio Mtume salama akasema, almuslim man salima muslimun biyadihi bilisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu bora ni yule Muislamu ambaye jamii na Waislamu wenzake wamesalimika kwa maudhi ya mdomo wake, wamesalimika kwa maudhi ya mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia jambo la nne, anamwambia Abu Huraira, wa haba linnasi ma tuhibu nafsika takuna musliman, kwamba ewe mwanafunzi wangu, penda kuwafanyia watu yale ambayo unayoyapenda wewe ufanyiwe. Ahibba linnasi ma tuhibu nafsika takuna muslima, ewe mwanafunzi wangu, penda kuwafanyia watu yale ambayo unayapenda wewe kufanyiwa na nafsi ya unapenda kufanyiwa wewe, utakuwa Muislamu. Ndugu Muislamu, haya ni mapenzi makubwa ambayo Mtume salama anamwambia mwanafunzi wake Aba Huraira kwamba wa ahibba linnasi, penda kuwafanyia watu, ma tuhibu linafsika, yale ambayo mwenyewe unapenda kufanyiwa, takuna musliman, utakuwa Muislamu uliye safi kabisa. Ndugu Muislamu, na hili limekuwa ni jambo ambalo la mtihani mkubwa sana. Muislamu mwenzako akipata neema, unatamani ile neema iweze kumuondoka, Alimradi unahutaki Muislamu mwenzako apate neema fulani, kila jambo unataka liwe lako wewe na la mwenzako basi limtoke. Mtume anamwambia usia huu Abu Huraira kwamba wa ahibba linnasi, penda kuwafanyia watu, penda kuwafanyia watu ma tuhibu nafsika, yale ambayo yanapendezwa kufanywa na nafsi yako kufanyiwa wewe. Ukifanya hivyo takuna musliman, utakuwa Muislamu uliosafi kabisa. Jambo la tano ambalo Bwana Mtume alikariri, alisema wakati amemshika mkono Abu Huraira akamwambia, wala takthiru dhahika fa inna kathira dhahika tumitu alqulub, kwamba jambo la tano, usiwe ni mwingi sana wa kucheka, usiwe unacheka cheka sana. Kucheka cheka sana kunakuwa kunafisha nyoyo, kwamba Muislamu usiwe unacheka sana mpaka nyumba ya pili, mpaka barabarani. Mambo hayo Mtume anasema ni makosa kabisa, na mambo hayo yanakuwa yanaua nyoyo, yani moyo wako ndani yake unakuwa unapata maradhi, maradhi ya kiburi, unapata maradhi aina mbalimbali. Mtume sema anasema watakthiru dhahika fa inna kathira dhahika tumitu alqulub, usiwe mwingi sana wa kucheka, na kucheka sana kunakuwa kunaua mioyo. Ndugu Muislamu, haya mambo matano kama nilivyoongea kwamba ndiyo yatabeba hutuba yetu ya leo. Jambo la kwanza, Bwana Mtume anamwambia Abu Huraira kwamba itakila itaki maharima takun abada nas, ogopa yaliyoharamishwa, ogopa yaliyoharamishwa, basi utakuwa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu uliopata heshima ya juu kabisa miongoni mwa watu. Jambo la pili anamwambia naridhika na kile ambacho Allah alichokupa, utakuwa tajiri wa watu. Na vile vile akamwambia tena, wafanyie wema majirani zako, utakuwa Muislamu. Akamwambia tena, napenda kuwafanyia watu, penda kufanyia watu yale ambayo ukifanyiwa wewe utayapenda. Kinyume chake, acha kuwafanyia watu yale ambayo ukifanyiwa wewe hutuyapenda. Jambo la tano akamwambia, usifanye wingi sana wa kuwa unachekacheka. Kuchekacheka kila wakati kunafisha nyoyo. Ndugu Muislamu, tuyachukue haya mambo matano yawe ndiyo maisha yetu baada ya kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani. Kwa Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu mtukufu awarehemu marehemu wetu. Mwenyezi Mungu mtukufu awaponye wagonjwa wetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa bi ayatihi wa dhikril hakim. Fastaghfiruhu huwa ghafurur rahim wa huwa barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi. Baada mwezi mtukufu wa Ramadhani tukayasema mambo matano ambayo tukayachukue yawe ni maisha yetu baada ya kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni Muislamu, kila siku jua linapochomoza siku hiyo inakuwa inakueleza, inasema ya bani Adama, ya ibna Adama, ewe mwana wa Adamu, ana khalqi jadidi, mimi ni kiumbe kipya kabisa, mimi ni kiumbe kipya kabisa, wala amalika shahidi, najua matendo yako ambayo utayafanya leo, mimi itakuwa ni shahidi kwa yale ambapo utayafanya leo. Ndugu Muislamu, kila siku jua linapokuwa limechomoza alfajiri ya siku hiyo, siku hiyo inakueleza ya ibna Adama, ewe mwana wa Adamu, ana khalqin jadid, mimi ni kiumbe kipya, sio siku ya jana, hata kama inafanana na ile iliyoondoka. Ana khalqu jadidi, mimi ni kiumbe kipya, wala amalika shahid, na juu ya matendo yako ambayo utayafanya leo, mimi nitakuwa ni shahidi mbele ya Mola wako mtukufu. Faktanimu minni, unitumie vizuri, nitumie vizuri.
Fa inni la audu ila yaumi alqiyama, mimi nikiondoka leo sintorudi tena mpaka siku ya Kiyama. Ndugu Muislamu, huu ndio wito ambayo kila siku inapoanza inakuambia hivyo: ewe mwana wa Adamu, ewe binadamu, ana khalqu jazizi, mimi ni kiumbe kipya. Ijapokuwa ni Jumatano, lakini sio Jumatano iliyopita. Ana khalqu jadidi, mimi ni kiumbe kipya. Wala malika shahidi, na mimi ni shahidi juu ya yote ambayo unayafanya mbele ya Mola wako mtukufu. Faktani mumini, unifanye vizuri leo, nifanye vizuri, nifanyie vizuri, kwa sababu fa inni la audu ila yaumil qiyama. Leo nikiondoka leo, jua likazama nikaondoka, sintarejea tena mpaka siku ya Kiyama. Tabidi tuonane mimi na wewe siku ya Kiyama mbele ya Mola wako, wakati natoa ushahidi kwa yale ambayo uliyafanya siku ambayo mimi nilikuwa na wewe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu Muislamu, hivi ndivyo ilivyo. Kila siku maneno haya naambiwa mimi, unaambiwa na wewe. Maisha baada ya Ramadhani, tukayafanye yale ambayo tuliyaishi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Huu ni wito ambao kila siku mimi naambiwa na siku hiyo, na wewe pia unaambiwa. Siku inakwambia, ye ewe fulani, faktani mumini, nitumie vizuri siku ya leo, nifanyie matumizi bora siku ya leo, matumizi ya kusali, matumizi ya kutenda mema, matumizi ya kutoa sadaka, matumizi ya kuwa mpole, ya kuwaheshimu wazazi wako, kuwaheshimu waume zenu, matumizi yaliyo bora. Nifanyie matumizi yaliyo bora, kwa sababu nikishaondoka leo, la audu ilaika, sirudi kwako tena ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama mbele ya Mola wako nitakapofika mimi kukutolea ushahidi kwa yale ambayo uliyafanya siku ile ambayo nilikuwa na wewe. Ndugu Muislamu, huu ni wito ambao kila mmoja anaambiwa alfajiri ikifika tu ardhi ama siku hiyo inakwambia kwa siku hiyo nini kifanyike, mimi ni nani, nimefika kwako. Ndugu Muislamu, tuishi maisha ambayo tuliyoyaishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vinginevyo tutakwenda kuharibu saumu zetu. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wanafunzi wake, anawauliza, atadiruna mani muflisi? Ilikuwa ni kawaida ya Bwana Mtume salama kutumia njia ya maswali katika kuwafundisha wanafunzi wake, na hii ni njia ambayo hata walimu huwa wanatumia kuwauliza wanafunzi wao kwa njia ya mafundisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya pili anawauliza masahaba, atadiruna manil muflisi, enyi wanafunzi wangu, enyi wa masahaba wangu, je, mnamjua aliyefilisika? Qalu, wakasema kumjibu Bwana Mtume, almuflisu fina man la dirhama lahu wala matau, kwamba Bwana Mtume, aliyefilisika miongoni mwetu ni mtu asiyekuwa na mali, mtu ambaye hana maisha mazuri. Alikuwa na mali, mali ikamuondoka, maisha yake yakawa mabaya, huyo ndiyo muflis. Faqal, Mtume akasema sivyo hivyo, almuflisu min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawm alqiyama, ni yule Muislamu ambaye atakuja kwenye uwanja wa hukumu siku ile ya Kiyama, biswalati, akiwa ana swala nyingi sana ambazo amezisali za miaka 20, miaka 30, atakuja na thawabu nyingi za swala. Wasiyami, atafika mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na funga nyingi za Ramadhani miaka 5. Wayaati kashama hadha, mara ghafla anafika mtu mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, huyu fulani bin fulani kule duniani alinitukana akanidhalilisha mbele za watu, nikakosa heshima mbele za watu, nilikuwa na madaraka, madaraka yangu yakaondoka, nilikuwa kadha wa kadha. Ewe Allah, na kuomba unilipe kwa shutuma ambazo alinituhumu kule duniani. Wakati huyu amesimama, mara anafika mwingine, wakadhafa hadha, ewe Allah, huyu bwana mimi anisingizia kama mimi nilitembea kindoa na mke wa fulani, nilitembea kindoa na mume wa fulani kwenye mtaa wangu, nikakosa heshima, nikadhalilika. Ewe Allah mtukufu, huyu bwana anilipe. Wakati bado huyo hajakaa, wakala mala hadha, Anafika mtu mwingine, e Mwenyezi Mungu, huyu fulani bin fulani alinidhulumu, huyu alikula mali yangu, nilimkopesha fedha yangu hakurejesha, nilikuwa naye mpaka wa shamba langu akanidhulumu, nilikuwa kadha wa kadha. Ewe Allah, huyu bwana naomba anilipe. Wakati bado anajiandaa kuondoka, anafika mwingine, ya Allah, wasafaka dama hadha, huyu fulani, huyu mimi ndio sababu ya kufa kwangu, alinipiga risasi, alinipiga, alinichoma kisu, ama kwa njia za kishirikina, ikawa ni sababu ya kufa kwangu. Yawezekana ya Allah, ningeendelea kuwa hai, ningefanya mema, nikaingia peponi. Ewe Allah, naomba huyu bwana anilipe. Wakati bado hujakaa vizuri, mwingine amefika, ya Allah, wadaraba hadha, ya Allah, huyu bwana mimi alinipiga, huyu bwana alikuwa ananipiga kwa sababu nilikuwa dhaifu, nilikuwa mgonjwa, ama nilikuwa sina nguvu, kila mara huyu bwana nifanya njiani ni kunipiga tu, nikimwomba msamaha hakubali. Ewe Allah, naomba leo huyu bwana anipe. Ndugu Waislamu, hawa ni wadeni. Atakuja hawa ni wadeni ambao siku ya Kiyama watafika ili uweze kuwalipa. Mtume anasema salama, huu ni muflis. Wakati marundo ya saumu yako pale, ya zaka yako pale, ya sadaka yako pale, mambo ya hija yako pale, yanaanza kuchukuliwa moja baada ya jingine. Yule ambaye uliomtukana anapewa, yule ambaye uliomdhulumu shamba lake, mali yake anapewa, yule uliomsingizia anapewa, yule sababisha wewe kifo chake anapewa. Yani baadaye marundo yote yale ya saumu zako ulizofunga za miaka 10, miaka 20 zinakwisha, marundo ya swala yanakwisha, marundo ya sadaka yanakwisha, ya haji yanakwisha, unabakia muflis. Yani wakati yanakwisha, bado wadeni hujamaliza kulipa madeni yao. Tunasema fayutwa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa yale mema wapewe wale. Fa in faniyat hasanatuhu, yakiisha yale mema yako yatapokuwa yamekwisha, bado wadeni wapo, kabla an yukhudha ma alaihi, kabla ya kumaliza kuwalipa. Mtume anasema fa ukhidha min khatwayahum faturihat alaihi, madhambi yao yote yale wadeni wako wale wadeni walikuwa walevi, walikuwa wavuta bangi, walikuwa mashoga, walikuwa wasagaji, walikuwa wacheza kamari, madhambi yao yale yote unapewa wewe. Thumma tuda fi nar, kisha unatupwa ndani ya moto. Mtume anasema hadha huwa muflis, huyu ndiye mtu aliyefilisika. Ndugu Muislamu, hebu tazama, unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, umefunga sana, una miaka 10, 20 unafunga saumu, ulitoa zaka, ulisali miaka 20 swala tano, unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa na hakika ya kwamba mimi nakwenda peponi. Unasema mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, unakuta wadeni wako, unakuta wadeni wako. Unamuonaje yule mtumishi ambaye wale wadeni wake wanafahamu kwamba tarehe fulani ndio huwa analipwa mshahara, halafu saa ile unavuta ile fedha benki, wadeni wako nyuma yako, unaanza kuwalipa madeni yako, mshahara wako wote unakwisha, nyumbani unarudi mikono mitupu. Unadhani wajisikiaje? Unadhani itakuwaje? Inadhani itakuwaje saa ile unadaiwa madeni ya duniani haya? Acha yale ya mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wadeni wako umekwisha wazungusha, bwana fulani bini fulani huwa anapata mshahara tarehe fulani ya mwezi fulani, tuandamane twende ama kwa benki ama kwa mkurugenzi, akimpa fedha tumwambia bana, tulipe hapa hapa leo. Fedha imetoka milioni 1, milioni 2, wadeni wako nyuma yako, unaweza kuwalipa fedha zao, nyumbani warudi mikono mitupu. Uchungu ulioje! Ndugu Muislamu, hivi ndio muflisi. Mtume anauliza wanafunzi wake, atajiruna mali muflisi? Mnamfahamu aliyefilisika? Ndio huyo ambaye Bwana Mtume anamtaja hapa. Ndugu Muislamu, maisha baada ya Ramadhani, maisha baada ya Ramadhani, kama ambavyo tulikuwa katika mwezi wa Ramadhani, hatuibi, hatudhulumu, hatuzini, hatunywi pombe, hatuchezi kamari, mambo ambayo tuliyafunga tuendelee kuyafunga ili tuweze kuhifadhi saumu zetu. La sivyo, ndugu Muislamu, siku ya Kiyama tutakuwa muflisi kama huyo ambaye Mtume salama anemuelezea hapo.
Ndugu Muislamu, kwa Mwenyezi Mungu mtukufu atukubalie saumu zetu. Allah mtukufu azilinde saumu zetu mpaka mwisho wa maisha yetu. Ndugu Muislamu, tuendeleze kutenda mema kila baada ya Ramadhani, kuanzia kesho Allah mtukufu atuweka salama, tuanze kufunga siku 6 za mwezi mfungo mosi. Ni masiku bora kabisa. Mtu ambaye anayefunga mwezi wa Ramadhani akafunga siku 6 za fungo mosi ni sawasawa amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu Waislamu, na kuombeni sana tuendelee kuzitunza saumu zetu kwa kufunga masiku haya 6, ili nini? Tuendeleze wema katika masiku haya 6 ili Allah mtukufu aziende kuzikubali saumu zetu. Ndugu zangu Waislamu, yako mambo ambayo nataka tudumu nayo hapa Kibara, msikiti wa Kibara tumeanzisha jumuiya yetu tukaita Kibara Islamic Center. Ni jumuiya ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza Uislamu na Waislamu. Ndugu Muislamu, yule ambaye bado hajajiunga na jumuiya yetu ya Kibara Islamic Center, nafasi bado iko. Karibuni ndugu Waislamu kwa ajili ya kujiunga na jumuiya yetu ya Kibara Islamic Center. Manufaa mengi sana yanapatikana kwenye hii jumuiya ambayo tulioibuni. Ndugu Muislamu, tuendelee kutoa sadaka. Tuendelee kutoa sadaka kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe, kwa ajili ya maendeleo ya dini yetu ya Uislamu. Popote pale ambapo utakuta kuna kitu cha Uislamu, basi ujue hapo ni sadaka za Uislamu ndio zimefanya hilo. Popote pale uendapo ukakuta kuna maendeleo ya Uislamu, ujue ni sadaka za watu zimeyafanya hayo. Leo ukifika maeneo ya Museni, ukafika maeneo ya Kasuguti, ukafika Kasaunga, ukafika Busambara, ukafika maeneo ya Bunere, ukafika Iramba, ukafika Rukikere, mambo kama hayo, kuna vitu pale vimesimama. Maeneo haya nimeyataka kuna misikiti pale, lakini hiyo misikiti ni matokeo yenu nyinyi, kwani nyinyi ndio mmekuwa chanzo cha misikiti kupitia sadaka zenu. Ndugu Muislamu, tuendelee kutoa sadaka, kwani kila siku ya Kiyama kila Muislamu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Sadaka ichukulie kama mwavuli vile, kama mfano mwavuli vile. Kwa siku ya Kiyama, siku ya Kiyama kila Muislamu, kila mtu wa sadaka atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Kwa hiyo Uislamu, tuendelee kutoa sadaka. Usisemi Uislamu utanifanyia nini, bali wewe ndio useme Uislamu ni ufanyie nini, kwani Uislamu unakuhitaji wewe kwa maisha ya hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndugu Waislamu, tuwasimamie watoto wetu, tuwasimamie watoto wetu katika swala la elimu na swala la malezi. Tusimamie watoto wetu kwenye swala la elimu na swala la malezi. Ni muhimu sana mambo kama haya. Lazima watoto wetu tuwasimamie masomo ya dini ya Kiislamu, wamjue Mungu wao, wajue dini yao. Tuwasimamie masuala ya sekula, masuala ya shule, vijana hawa wajue dunia yao, wajue ulimwengu unavyokwenda. Kijana awe na elimu zote mbili, awe na elimu ya dini, awe na elimu ya sekula. Utaona faida ambayo inapatikana kwa kijana wa Kiislamu anapobeba elimu zote mbili. Unamwona namna gani ambavyo anasaidia Uislamu kwenye masomo ya sekula, atausaidia Uislamu kwenye masomo ya dini pia atausaidia Uislamu. Ndugu Muislamu, tusiwaachie watoto wetu wafunzwe na ulimwengu. Tusiwaachie watoto wetu wafunzwe na ulimwengu. Kila mzazi awe ni mwalimu kwa mtoto wake. Hasa ndugu Waislamu, katika kipindi hiki ambacho tulicho nacho ni kigumu sana, kigumu sana. Ni kipindi ambacho watoto wetu wanaharibika kwa makusudi kabisa. Kuna mawakala ambao sasa wamejitolea wao kuharibu kizazi chetu, kuharibu watoto wetu kupitia habari ya mipira, kupitia habari ya kubeti, kupitia habari ya ushoga, mambo kadha wa kadha. Utaona sasa hivi haya mambo yameshika hatamu ya vijana wetu, watoto zetu. Sasa hivi ni kubeti. Yaani sasa hivi vijana tena hawafanyi kazi. Yeye ni kuamka asubuhi, anaangalia simu yake, leo timu gani inacheza, ni hapa niweke 1000, hapa niweke 500, hapa niweke wapi, baadaye niangalie mkeka, ni wapi utasoma. Vijana wamebutu, yani wamekuwa butu, akili zao zimekuwa butu, wafanye kazi tena kwa sababu ya kamari. Ndugu Muislamu, tujitafakari. Kamari ni haramu kwa njia yoyote ile, hata iitwe jina zuri lolote ile, ile ni kamari.
Itwe kubeti, itwe mkeka, itwe mkombozi, itwe nini, hiyo ni kamari. Ndugu Muislamu, dhambi imewekewa miundombinu mepesi sana. Ilikuwa kamari mpaka utoke ndani uende kwenye ukumbi, lakini leo kamari wewe mwenyewe unaicheza chumbani kwako, kitandani unacheza kamari na majibu unayapata pale pale. Utaona dhambi jinsi ambavyo imewekewa miundombinu mepesi sana. Ndugu Muislamu, tumwogope Mwenyezi Mungu mtukufu. Kila mmoja aweze kuitunza familia yake na kila mmoja ajue kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ndugu Muislamu, mimi na wewe ambao Allah ametuwezesha tukawa Waislamu, tuweze kudumu na dini yetu ya Uislamu. Hakuna ukombozi nje ya dini ya Uislamu. Inna dina inda Allah Islam. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Hatuwasemi haya kama yule anayeomba ngoma kama kuwa anavutia kwake. Hapana, huu ndio ukweli na utabaki kuwa ni ukweli. Waman yabtaghi ghayra islama dina, na yoyote ambaye atakayechagua dini isiyo ya Uislamu, fala yuqbal minhu, hiyo dini yake na mambo yake ayafanyayo mbele ya Mwenyezi Mungu hatakubalika, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu ambao watapata hasara. Ndugu Muislamu, tudumu ndani ya dini yetu Uislamu mpaka mwisho wa maisha yetu. Hakuna uokozi, hakuna ukombozi nje ya dini ya Uislamu. Ndugu Muislamu, tuendelee kufanya kazi za halali kupitia mikono yetu. Tuendelee kufanya kazi za halali kupitia mikono yetu, kwani kazi za halali ndio kazi ambazo Allah mtukufu ataziwekea baraka. Tuache kufanya kazi za haramu, tuache kubana mizani, kuibia watu mizani, tuache dhuluma, tuache chuki, tuache viapo vya uongo kwenye biashara zetu. Tuwe wa kweli. Kupitia ukweli Mwenyezi Mungu mtukufu atazifanya kazi za mikono yetu kuwa ni zenye baraka, na Mwenyezi Mungu atatuletea amani na usalama. Ndugu Muislamu, tuendelee kuunga mkono serikali kwa yale ambayo anayafanya. Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo anaifanya ya kuongoza nchi yetu vizuri. Nchi imekuwa na amani, nchi imekuwa na utulivu, mambo mengi sasa yamepungua. Unaona mashule zinajengwa, michango yetu imepumzika, mambo kama hayo. Tuendelee kuunga mkono serikali, tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, tuendelee kukua wema. Ndugu Muislamu, leo ni Eid al-Fitri. Watoto wetu wale wavae mavazi ya heshima, wavae mavazi ya stara. Watapokuwa wanapita mitaani waelewe kwamba hawa ni watoto wa Kiislamu. Watoto wa kiume wavae mavazi ya heshima, wakipita waionekane kwamba hawa ni Waislamu. Wiki mbili zilizopita wenzetu walikuwa na sikukuu yao. Hebu sikukuu yetu leo ionekane mfano, watu wapime. Wiki fulani kina fulani walikuwa na sikukuu yao, leo ni sikukuu ya Waislamu. Hebu angalia ni wapi waliopendeza. Lazima tuonekane kwamba sisi ni Waislamu na mavazi yetu pia ni mavazi yaliyo bora kabisa. Akina mama wa Kiislamu, hongereni sana, hongereni sana. Kwa kweli hamko nyuma kuwavisha watoto zenu wa kike mavazi ya heshima. Utaona sasa hata mabinti wa Kiislamu wakiwa mitaani hapa Kibara, utawaona wamevaa majuba yao, hawakusumbui kuwajua hawa ni watoto wa dini gani, hawasumbui kabisa. Utaona shuleni wanavaa majuba yao, utaona mitaani wanavaa majuba ya nyumbani. Hivi ndugu Waislamu, tudumishe mila za Kiislamu, nazo ni pamoja na mavazi kwa ajili ya watoto zetu. Ndugu Muislamu, kama nilivyoongea awali kabisa, tuangalie sasa ulimwengu umepata shida ya swala ya ushoga, swala la ulawiti sasa limekuwa ni kubwa sana, kubwa sana ndugu Muislamu. Kama unaangalia vyombo vya habari, jambo hili sasa limekuwa ni kubwa sana. Yaani nchi za Ulaya na za Marekani wanatoa mafungu ya fedha kuja Afrika, wanachukuliwa vijana, wanakwenda wanafundishwa habari ya ushoga, ati kwamba hiyo ni maamuzi ya mtu, ni demokrasia ya mtu, kwamba amekutaka aolewe mwanamume aolewe na mwanamume mwenzake, au mwanamke aolewe na mwanamke mwenzake, kwa maana ya usagaji.
Jambo hili ndugu Waislamu limekuwa ni jambo kubwa sana, limekuwa mashuleni kwa watoto wetu wadogo, limekuwa mashuleni kwa watu wakubwa, limekuwa kwa watu wa aina mbalimbali, kada mbalimbali. Ndugu Muislamu, tumuogope Allah mtukufu, na kila mzazi awe ni mwalimu kwa mtoto wake. Miaka ya nyuma yani shule ilikuwa ni sehemu salama, shule ilikuwa ni sehemu salama, lakini sasa ndugu Muislamu, shule imekuwa ni sehemu ya hatari sana. Baadhi ya walimu wanakosa utu, wanachukuliwa na makampuni hayo NGOs, wanakwenda wanafundishwa mambo haya ya ulawiti, halafu wale walimu wanakwenda mashuleni kuwafundisha watoto zetu kwa njia za siri, kwa njia za siri mambo kama haya. Ndugu Muislamu, kuna vitu ambavyo watu hao wanapewa, wanakuwa wanakula, miongoni mwao ni dawa za meno. Zile dawa za meno zile zinakuwa zina vinasaba, vinakuwa vina vinasaba vya kike. Kwa hiyo yule kijana anapokuwa anapiga ule mswaki, kwa kuwa tayari ile dawa ya meno inakuwa na vinasaba vya kike, vinaingia kupitia kwenye fizi za meno, vinajijenga kwenye mwili wa kijana. Kijana baada ya kupenda kuoa, basi yeye ndio anapenda aolewe, yeye ndio anapenda aolewe. Unashangaa huyu mtoto amekuwaje, mbona kwa tabia hii? Kumbe vile vitu ambavyo anavyopewa, wanavyokula, vinabadilisha maumbile yao kwenye mili yao. Badala ya kuwa wanaume wanakuwa wanawake. Ukimuona ni kama mwanamume kwa nje, lakini kwa ndani anakuwa ni mwanamke. Ndugu Muislamu, tuangalie sana mambo kama haya. Tuangalie sana mambo kama haya. Wanakuja mashuleni wanagawa mambo kama haya. Hasa hivi wanakuja mashuleni wanagawa vitambaa vya wanawake waingia hapa kwenye siku zao. Ndugu Muislamu, hii ni hatari sana. Hebu kina mama, mtumie zile njia ambazo mlikuwa mnatumia zamani. Tumieni, sio ushamba, sio ushamba, hapana. Tumieni zile njia za zamani ambazo mlikuwa mkifanya. Baada ya muda kufika, kila kitambaa kinafuliwa, kinanyoshwa, kinawekwa tena. Tutumieni njia za zamani. Wafundisheni mabinti zenu watumie njia zile za zamani ambazo ndio njia salama kabisa. Tuachane mambo kama haya. Mnakumbuka wakati wa janga la corona, baada marehemu Magufuli kutuambia kwamba tushone barakoa za vitambaa vyetu vya asili, ugonjwa ulipungua. Yawezekana barakoa zile hazikuwa salama. Ndugu Muislamu, tutumie vitu vyetu, tuachane na ukoloni kwenye akili zetu kwamba kitu bora mpaka kile ambacho kimetoka Ulaya, kwamba huo ni ukoloni, huo ni ukoloni ndugu Muislamu. Kumbe wewe mwenyewe unaweza kutengeneza kikawa bora kuliko kile ambacho kimetoka Ulaya. Ndugu Muislamu, nakuhusieni na kuhusia nafsi yangu, kila mzazi awe ni mwalimu kwa mtoto wake. Kila mzazi amkague, amchunge mtoto wake, ajue nani rafiki yake, anatembelea wapi. Waislamu, tukiuachia ulimwengu, ndio tuachie ulimwengu, watoto zetu wataharibika. Watoto zetu wataharibika na watakuwa watu wabaya, hawatuweza kutusaidia. Ndugu Muislamu, na kuhusieni na nafsi yangu pia vile vile, tuendelee kutenda mema baada ya kuondoka mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Allah mtukufu azikubali somu zetu. Sallu alayhi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala an Sayyidina Abubakar Siddiq, thumma Umar ibn Khattab, thumma Uthman ibn Affan, thumma Ali ibn Abi Talib, wa al-Khamisani ila yawmiddin. Rabbana innaka antas samiul alim wa natubu ilayka innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal siyamana, rabbana taqabbal siyamana, lima siyamana wa qu'udana wa taubatana wa salatina ya Allah ya Karim. Rabbana ighfir lana dhunubana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana innaka al-afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka al-afwa tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka al-afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim, ya Allah ya Karim, ighfir lana dhunubana, ighfir lana dhunubana wa natubu ilaika. Ewe Allah mtukufu, ewe Allah mtukufu, tuko hapa mbele yako, tusamehe makosa yetu, Usamehe makosa yetu. Ewe Allah mtukufu, utudumishe kwa dini yetu ya Uislamu mpaka mwisho wa maisha yetu. Ewe Allah mtukufu, warehemu marehemu wetu, warehemu marehemu wetu. Ewe Allah mtukufu, unafahamu hali zao kwenye makaburi yao, wale wako ndani ya adhabu, wasamehe makosa yao kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale ambao wako kwenye kheri wazidishie kheri zao. Ewe Allah mtukufu, wagonjwa wapone wagonjwa wetu, wapone wagonjwa wetu walioko mahospitalini, walioko majumbani, walioko magerezani, walioko humu msikitini. Ewe Allah mtukufu, ujalie dawa wanaozitumia, uzitie nguvu zile dawa, ziondoe maradhi kwenye mili yao. Ewe Allah mtukufu, uzitie nguvu dawa wanazotumia, ziondoe maradhi kwenye mili yao. Ewe Allah, ya Allahu, ya Allahu, ya Latifu. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba amani ya nchi yetu, tunakuomba amani ya nchi yetu. Mtu yeyote ambaye anayekusudia vibaya nchi yetu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, basi wewe ndiye ambaye unamjua na wewe ndiye ambaye utamfanyia vitu ambavyo Allah mwenyewe Allah utavyotaka. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba ya Allah ya Karimu, umlinde rais wetu, umlinde rais wetu chuki mbalimbali, umuhifadhi, umhifadhie mambo yake, umpe busara, umpe na hekima, atuongoze vyema. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba mvua, mvua zenye baraka, mvua zenye amani za kukuza mazao yetu. Ewe Allah mtukufu, ujalie neema, ujalie neema na baraka kwenye kilimo chetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, ya Allahu ya Karimu. Ewe Allah mtukufu, uongoze watoto zetu, uongoze watoto zetu, uongoze watoto zetu kwenye mambo ya kiibada. Ewe Allah mtukufu, wewe ndio Allah, hakuna Allah isipokuwa ni wewe. Wewe tunakuomba ya Allahu ya Karimu, ya Allahu ya Karimu, ya Allahu ya Latifu, ya Allahu ya Jabari, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Wadudu, ya Allah ya Ghafari, ya Allah ya Tawwabu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Sina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.